Na kwa bahati mbaya VETA wakati zimekuwa introduced hapa nchini, na yenyewe ilipewa mtazamo ni kama darasa la saba ya watu ambao hawakusoma na watu ambao wamefeli, watu ambao hawakuendelea na kidato cha tano na cha sita, watu ambao hawakwenda diploma, hawakwenda chuo kikuu kuweza kufanya degree.
Ya wamefeli, wameshindwa.
Haikuwekwa kwenye mguu wa kulia kwamba huku ni mahali ambako unakwenda kupata ujuzi, unaenda kuongeza maarifa. Ukimaliza kidato cha sita, niliwahi kuzungumza siku moja hapa na mtu ambaye amekwenda VETA kwenda kusomea umeme, mtu ameenda kujifunza kwenda kushona, huyu anatoka na kuwa mtaalamu. Lakini wewe ukiwa umemaliza kidato cha nne, umemaliza kidato cha sita, wewe hauna utaalamu wowote. Hiyo ndio tofauti kubwa. Kwa hiyo hii mentality tukiibadilisha, kwa sababu unaweza ukawa na PhD. Okay, PhD inakufanya uweze kuendesha gari?
Haiwezekani.
Sitalazimika uende driving school.
Yeah.
Umenielewa? Ukapate ujuzi, ujue namna ya kuendesha gari. Kwa hiyo haijalishi kwamba una PhD, una masters, una certificate, chochote kile ulichokuwa nacho, huku unaenda kupata ujuzi na utaalamu, kwa sababu okay, wewe umesoma engineer, lakini okay, unajua kushona?
Haujui.
Haujui kushona.